Right, let's cross over to a developing story where Lamu leaders are currently having a press briefing on the LAPSSET project. We cross over live and listen in.
Vile na kwa hivyo itabidi hata sisi tuende mahakamani ili kusudi tupate haki zetu.
Labda umewahusisha viongozi wenu wa kisiasa
Sisi tuna imani kwamba viongozi wetu wa kisiasa wote wanaunga mkono jambo kama hili na wanaunga mkono initiative kama hii, kwa sababu hii italeta faida kwa jamii yote kwa ujumla.
Lakini mmeweza kuwahusisha moja kwa moja?
Tumezungumza nao na patron ataeleza zaidi vile ambavyo wamehusisha kwa viongozi wa kisiasa inshallah.
Nani hajaweko katikati? Wewe ndio ungekuja hapa
Ndio.
Katikati.
katikati.
Hata.
Bismillahi rahmani rahim. Kwa majina naitwa Hassan Abdallah Albeiti, ni mkazi wa Lamu na ni mshauri wa Bajuni Council of Elders. Leo tuko hapa ndugu zetu waandishi habari, nikiwa na wazee wangu na walimu wangu nyuma yangu. Sisi hatuwaombi serikali kutupa haki yetu, sisi twa demand. Hii ni haki yetu ya kikatiba. Policy yasema kwa nini sisi tulibadilisha katiba 2010 tukasema tufanye devolution. Devolution manake ni decentralization, ni kutoa rasilimali, na rasilimali ikiwemo ni wafanyikazi wa serikali wakubwa, kuitoa Nairobi kuipeleka mashinani. Lakini serikali hii ya devolution ambayo tunayo Lamu kama county government, serikali ya Nairobi bado imeiziwia Nairobi haki zetu za Lamu. Kwa hivyo tukielewa kama serikali yetu sisi ni politically driven country, kwa hivyo tutatumia njia zinazoitwa za civil society ambazo katiba zinatushauri, na ni moja ikiwemo ni Bajuni Council of Elders. Tumwambia Rais Kenyatta na tumwambia mshirika wake wa sasa wa BBI kwamba Lamu ishaamka, twataka LAPSSET, si nafasi moja, nafasi kadhaa, kwa sababu watu wa Nairobi hawawezi kuijenga LAPSSET ikafaulu bila sisi wenyewe, haiwezekani. Sisi kuparticipate mwanzo kama professional kama alivyosema, na Uhuru Kenyatta akiwa yuwataka kujua professionals wa Lamu atuambie email yake ni ipi, tumtumie aone baina sisi na wao nani ansoma zaidi. Moja. Pili, mbali na LAPSSET ambayo iko pale, kuna mambo kadhaa Rais Kibaki alituahidi wakati kwamba watoto watapelekwa 1000, wamebaki watoto 400 na wengine wana shida kulipiwa fees na hawajapewa kazi kama alivyotuahidi Kibaki, kama goodwill yetu ya kufanya kuwakubali kufanya ile project pale Port Lamu LAPSSET. Nyingine ni Kenya Marine Authority. Kenya Marine Authority, the so-called blue economy, hakuna mtu anayejua uhodari. Na mimi nataka kumweleza yule aliyesema sisi hatujui Kiingereza. Sisi si watumwa, hatuna haja ya Kiingereza. Sisi tuna lugha yetu ya Kiswahili na Kibajuni. Mtu ambaye ataka lugha ya Kiingereza ni mtu ambaye hana lugha yake. Sisi tuna lugha yetu kwa kuandika, tuna lugha yetu kwa kusoma, tuna lugha yetu ya mashairi, tuna lugha yetu ya elimu. Kwa hivyo tunataka kumwambia pia Kenya Marine Authority hakuna mtu wetu, na sisi ndio tunaojua bahari, na sisi ndio tuna kriki nyingi sana. Kwa hivyo hatuwezi kutoa bahari mkaitumia kwa kupata utajiri na sisi mkatufanya tuomba. Kwa hivyo hatuombi. Hiyo BBI mnayokwenda nayo, kitu cha kwanza BBI ya Lamu twataka ione imetupa haki zetu. Kuna masala ya fisheries. Nani anayejua? Mimi nikiwauliza nyinyi, mnajua papa wako sampling wangapi papa? Sharks, how many types of sharks? There are over 100 types of sharks. Hamujui. Blue economy lazima ihusishwe Wabajuni. Kwa hivyo Kenya Fisheries hatuko pia jamaa kwa lile tunalolijua pia. Ama ngoja huyu samaki pia ataka mtu ajue kizungu pia, huyu samaki pia ataka ujue kizungu ndio utaweza kumhandle. Kwa hivyo hiyo ni jambo la tatu. Jambo la nne, miji yote yatiwa lami. Sisi tumewekewa masharti mpaka kuweko LAPSSET ndio kutiwa lami. Kwa nini? Tatizo la kutoka Hindi Mokowe kwenda Kiunga, watu wa Kiunga ndugu zetu Wa sehemu ya Kiunga wamehiti kitu gani? Tatizo lao ni lipi? Watuambie serikali kama hawawezi tena kuimanage, watueleze. Mpaka sasa hawatuelezi what is going on. Watu wa Kiunga hawawezi kuconnect Lamu, hawawezi kuconnect Mombasa. Leo kutoka Lamu tuwaweza kufika mpaka Nairobi, na hakuna mahali pabaya kama Garissa na Tana River katika masala ya bandit. Mbona kumewekwa security? Kwa nini kwetu kusiwekwe proper security kutoka Mokowe mpaka Kiunga, biashara zikaunga, watu wakapata maslahi yao na ekonomi yao? Kwa hivyo tuiambia serikali hii ni is just a beginning, is ice, the tip of the ice of them. Lakini we are coming kama alivyosema profesa na wazee watasema, na twajua kuendesha serikali. Mimi nataka kuambia watu walioko Nairobi, sisi ndio tulioanza kuanzisha serikali ya Kenya kabla Kenya haijazaliwa. Kenya ilizaliwa 1960, Lamu ilizaliwa as early as 1300 ago. Kwa hivyo twajua.
Right, there you have it, the Bajju Council of Elders in Lamu County calling for inclusivity of locals in the LAPSSET project, a project that is supposed to run from Kenya, South Sudan to Ethiopia. And they're saying that none of the locals has been involved in terms of hiring. Not only that, they're also talking about the Kenya Marine Authority.